Ya kwanza. Nguzo ya pili au faradhi ya pili, anasema alfardhu thani, faradhi ya pili katika kutawadha, ghaslu jamii alwajhi bilma'i tahur, ni kuosha uso wote. Kwa hivyo mtu akitawadha akikosa kuosha uso amevunja moja katika faradhi za udhu, na ukivunja faradhi katika faradhi za udhu, udhu wako haujakamilika. Tuko pamoja? Kwa hivyo nguzo ya pili, ghaslu jamii alwajhi bilma'i tahur, ni kuosha uso wote kwa maji yaliyotahara maratan wahida, mara moja, sio mara tatu. Ama mara tatu ni sunna, lakini kutawadha uso mara moja ndiyo faradhi. Likaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema alwudhu marratan marratan, udhu kuchukua au kutawadha ni mara moja mara moja kwa kila kiungo, ndiyo faradhi katika kutawadha. Sheikh rahimahullah ta'ala asema amma tikraru al-ghusl, ama kurepeat, kurejelea, yani kurejelea wakati mtu anatawadha, baada al-marrati al-ula, baada ya ile mara ya kwanza. Sawa sawa, ukarejelea baada ya ile mara ya kwanza, falaisa bifardhin, hiyo sio faradhi, wa inama huwa sunna, lakini hiyo ni nini? Ni sunna. Ukirejelea kule kutawadha mara moja ya kwanza ni faradhi, ama mara ya pili na mara ya tatu ile ni katika sunna. Faqad jaa fil hadithi sharif, imekuja katika hadithi tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tawadhaa marratan marratan, alitawadha mara moja mara moja. Waqala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha wudhuun, huo ndio udhu, la yakbalu Allahu salata illa bihi, ambao Allah hakubali swala isipokuwa kwa udhu kama huo. Watawadha marratayn marratayn, na Mtume pia imepokewa riwaya ametawadha mara mbili mara mbili. Sawa sawa. Kwa hivyo lau tutamwona mtu yatawadha mara mbili, wewe usishtuke. La faradhi ni mtu kutawadha mara moja moja, ameosha uso mara moja, hilo la faradhi. Akiosha mara mbili usishtuke, hiyo ni mapokezi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameosha mara tatu usishtuke, hiyo ni katika sunna. Lakini mara nyingi sisi tumezoea hivyo. Mara nyingi tumezoea kutawadha kwa kukariri mara tatu tatu, ambayo ni katika sunna, na kutawadha katika mfumo wa sunna ndio afdal, ndio bora zaidi, kwa sababu tusimwache Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema hadha waqala, na akasema Mtume baada ya kutawadha mara mbili mbili, hadha wudhuun, huu ndio udhu, mayudhaifuhu Allah, mayudhaifu Allah lahu al-ajr, mayudhaifu Allah lahu al-ajr, mwenye atazidisha, yoyote ambaye ataongeza kwa ajili ya Allah anao malipo sawa sawa, marratain, ana malipo mara mbili. Watawadha thalatha thalatha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imepokewa riwaya ametawadha mara ngapi? Mara tatu tatu. Waqala, na akasema hadha wudhui, huu ndio udhu wangu, wa udhuu al-anbiya min qabli, na ndio udhu wa manabii waliokuwa kabla yangu. Faman zada ala hadha au naqasa faqad ta'adda wa dhalama, yoyote ambaye atapunguza atakuwa amevuka mipaka. Yoyote atakayezidisha na kupunguza itakuwa amevuka mipaka na amedhulumu. Unaona? Kwa hivyo kutawadha katika mifumo ya faradhi, viungo unatawadha mara ngapi? Mara moja. Ama ukitawadha mara mbili ni katika sunna, ukitawadha mara tatu ni katika sunna. Unaosha uso wako mara tatu au mkono wako mara tatu au miguu yako mara tatu, hii ni katika sunna. Bali katika sunna kutawadha mara tatu kwenye kichwa mtu hatawadhi mara tatu, bali anafanya mashi ambayo ni mara moja. Kwa hivyo nguzo ya kwanza tumesema ni nia. Nguzo ya pili ghaslul wajhi, ni kuosha uso. Ghaslu alwajhi ni kuosha uso. Na huu uso wenyewe ni kutoka wapi mpaka wapi? Wa haddul wajhi tulan, na mipaka ya uso kiurefu, uso wako ndio unatakiwa kutawadha, min mabda'i sathi aljabha ila asfali dhaqni, ni kuanzia kwenye sehemu ya bapa kwa juu hapa mpaka mwisho wa kidevu chako. Huo ndio uso tulan, kimapana, kiurefu. Wa hadduhu ardan, na mpaka wa uso Yani ardhan kimapana, ma baina shahmatayl udhunaini, kufikia kwenye ndewe za masikio mawili. Ndewe ni shahmatayl udhunaini. Kwa hivyo mpaka hapa, sawa sawa, mpaka hapa, hii yote inaingia katika nini? Katika masikio, katika uso. Kwa hivyo hiyo ni faradhi ya ngapi? Ya pili. Uso, kuosha uso ni faradhi. Mtu hatakiwi kukosa kuosha uso wakati wa kutawadha. Alfardhu thalith, faradhi ya tatu katika kutawadha, ghaslu lyadayn, ni mtu kuosha mikono miwili. Ghaslu lyadaini ma'a almirfaqaini maratan wahida, mtu kuosha mikono miwili mpaka kwenye visukusuku vyake hivi. Mara ngapi? Maratan wahida, mara moja. Tuelewane vizuri, maratan wahida, mara moja. Bihaithu yaumuhuma almau, kwa namna ambayo ataeneza maji kwenye mikono yake. Kwenye mkono wa kulia vizuri ueneze maji, na kwenye mkono wa kushoto uhakikishe utaeneza maji katika hali iliyo nzuri. Walmirfaq, tukisema mirfaq kisukusuku ni nini? Anasema huwa almafsalu alladhi, ni mafsal manake ni kitu ambacho ni kitenganishi. Almafsalu alladhi ni kitenganishi ambacho kwamba yakunu baina al'adhidi was-sa'idi, inakuwa kati ya kitonzi na muhundi wa mkono. Sa'id ni hapa, al'adhidi ni hapa, hizi ndio adhid katika lugha ya Kiarabu tunaita kitonzi. Kwa hivyo mirfaq ni hii hapa inayotenganisha kati ya sa'id na al'adhid. Wayadkhulu almirfaqani, na tunapozungumzia visukusuku viwili inaingia visukusuku viwili hivi fima yajibu ghasluhu, sehemu ambayo ni wajibu kuosha. Kwa hivyo tunapotaja mirfaqaini visukusuku, maana yake ni katika uwajibu kuviosha visukusuku. Ma'al mirfaqaini, pamoja na visukusuku viwili. Kwa hivyo asije mtu akatawadha ukatawadha mpaka hapa ukaacha visukusuku. Sawa sawa. Wako baadhi ya wanachuoni wanasema maa yufidu ila kadhalika, ila manake mpaka hapa, mpaka hapa, lakini ma'al mirfaqaini ni ndani pamoja na hivi viosho. Kwa hivyo kwenye kutawadha tuwe makini, kwenye kuvaa nguo za kuwabana ikawa hawezi kupandisha wawe makini. Sawa sawa, manake wewe waweza ukawa unaswali kila siku na kumbe unaswali bila udhu. Kwa hivyo unahakikisha visukusuku vinakuwa ni vyenye kuoshwa. Asema fahadha huwa almathuru fi wudhu'i nabi sallallahu alayhi wasallam wa lam yarid anhu sallallahu alayhi wasallam annahu taraka ghasala almirfaqain. Sema na hivi ndivyo ilivyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haikupokewa kutoka kwa Mtume kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam taraka almirfaqain, aliwacha vitengele vya mikono. Kwa pamoja jamani. Kwa hivyo mtu akitawadha mikono na vitengele na afwan na mirfaqain, nasema vitengele vya mikono makosa, mirfaqain visukusuku viwili. Kwa hivyo mtu hatakiwi kuviacha. Mtume hakuacha, alikuwa akiosha mikono yake miwili pamoja na kuosha visukusuku vyake viwili. Wayajibu izala, na ni wajibu kuondosha wakati mtu anatawadha. Wayajibu izala, ni wajibu kuosha ma yamna usul alma, kile kinachozuilia kufika kwa maji kwenye mikono yako, ila al-adhafir wa ghairihima, kwenye kucha na kwingineko. Sasa wewe ikiwa umejipaka mafuta mazito kama vile samli, mafuta yanayoshabihiana na samli, kwa mfano Vaseline, sijui Baby Care, mafuta mazito umeyajaza kweli kweli, eh? Usijipake yale kabla huja. Ikiwa yako mafuta ambayo ni mepesi au hayo Baby Care pengine ni mepesi kwenye mkono wako, la basi. Lakini ikiwa ni mafuta mazito ambayo yatazuilia maji, pia hutakiwi. Tawadha kwanza alafu jipake. Kwenye kucha zako kuhakikisha umesafisha, unatoa uchafu vizuri, alafu unaendelea na kutawadha. Kwa hivyo kuosha mikono ni nguzo au faradhi ya tatu katika faradhi za kutawadha. Twende katika faradhi ya nne, alfardhu rabi, faradhi ya nne jamaa, katika kutawadha. Asema mashu ra'si maratan wahida, ni kupangusa kichwa mara moja. Hakuna kupangusa kichwa zaidi ya mara moja. Mashu ar-ra'si maratan wahida ni kupangusa kichwa mara moja.
Walmaqsudu bilmashi, na makusudio ya kupangusa, imraru lyadi almubtalla bilma'i ala ras, ni kupitisha mikono iliyoloa maji juu ya kichwa chako, sio kuchota maji. Sola, umesikia? Sio kuchota maji ukajimwagia hivi kama vile tunavyoona. Au kuna wengine hufungua maji alafu akaweka kichwa pale, maji akawa anamtiririzikia juu ya kichwa, anaona ndio kutawadha. Ha? Unakosea sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kupitisha mikono kwenye kichwa chako, mikono ambayo yameloa maji unapitisha kwenye kichwa chako hivi, ha? Unarudisha. Fa fil hadithi sahih, katika hadithi iliyo sahihi, an Abdullah ibn Zaid, hadithi iliyotokana na Abdullah ibn Zaid, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mas'a ra'sahu biyadayhi, alipangusa kichwa chake kwa mikono yake miwili. Masaha ra'sahu biyadayhi, alipangusa kichwa chake kwa mikono miwili. Faaqbala bihima wa adbara, akaanzia mbele kisha akaendea nyuma. Wa adbara, bada bimuqaddami ra'sihi, Mtume alianza kwa sehemu yake ya kichwa ya mbele. Thumma dhahaba bihima ila qafahu au qifahu, kisha mikono ile akawa anapangusa kichwa chake mpaka sehemu za nyuma. Sijui kama sisi tutawala hivi. Mara nyingi mimi nikifika pale sehemu ya kutawadha, nikiwaangalia watu wanapotawala, mara nyingi watu wakifika kwenye kichwa utaona mtu akita maji alafu akokangoga mara kama vile anachawa pengine, au kuna kitu cha mwasha, basi anagonga gonga. Fahamia? Lakini sivyo, mikono biyadaihi masaa ar-rasul masaa ra'sahu biyadaihi, Mtume amepangusa kichwa chake kwa mikono yake miwili, almuballala, mikono iliyoloa maji akapangusa. Thumma raddahuma ila almakan, ameanzia mbele akaja nyuma. Thumma raddahuma ila almakan, kisha akarudisha sehemu alipoanzia, alladhi bada minhu, ambapo ameanzia. Wa hadha ma qalahu almalikiyya walhanabila, na hivi ndivyo alivyosema katika madhhabu ya Malikia na alhanabila. Ama alahnaf, ama madhhabu ya Hanafia, faqalu, wao wanasema yakfi mashi rubu ras, inafaa kupangusa robo ya kichwa. Ahlu sunna wal jamaa sisi ni kichwa kizima, na ndio madhhabu ya Imamu Malik na ndio madhhabu ya Imamu Al-Hanabila. Ama Abu Hanifa katika madhhabu yake wafuasi wake wanasema yakfi mashi rubu ras wa hadha huwa al-fard, wanasema ni kupangusa, inatosheleza kupangusa robo ya kichwa, na hiyo ndio faradhi, hakuna haja ya kupangusa kichwa chote. Wa amma Shafi'iyya, madhhab ya Imamu Shafi Muhammad ibn Idris rahimahullah ta'ala, madhhab yao faqalu, wao wanasema alfardhu mashu ba'd ar-ras, faradhi kwenye kupangusa kichwa ni kupangusa baadhi ya kichwa, min ghairi tahdidi, bila ya kuweka mipaka, wa in qalla 'ani rubu'i, hata kama itakuwa ni uchache wa robo ya kichwa chake. Kwa hivyo uchache wa robo ni hapo kwenye utosi hapo, umepangusa tu kidogo basi, katika madhhabu ya Imamu Shafi. Tafahamiana? Kwa hivyo madhhabu ya Imamu Shafi wao wanapendekeza hata kama ni pahali padogo. Madhhabu ya Abu Hanifa wao wanasema ni rubu ras, robo ya kichwa. Madhhabu ya Malikia na Hanabila wao wanasema ni kichwa kizima, wewe utakuwa ni mwenye kupangusa, na hiyo ndiyo kauli ambayo ina nguvu mbele yetu sisi. Kwa hivyo hiyo ni faradhi ya ngapi jamani? Ni faradhi ya nne. Insha Allah Taala katika jalsa inayofuatia tutaingia kujifundisha faradhi ya tano mpaka tumalize faradhi ya sita, au tulisema kuna na faradhi ya saba, manake tartibu wal muwala.